Sasa Kiungo mkongwe, kwa upande wako uliposikia tu taarifa hii ulipata picha gani na uliipokeaje?
Kwa Ali ni dream. Ali amekuwa na dream kubwa sana kupata eneo ambalo anaweza akazungumzia hisia zake, mikakati yake, mipango yake, maono yake kwenye issue nzima ya football. Si football peke yake. Sasa hivi sema sasa bahati nyingine inakuja kwamba hatokuwa ni bosi wa ambaye atakuwa amerelay kwenye mchezo mmoja.
Ni michezo yote kiujumla.
Ina maana ni the entire sports kwenye nchi.
Soka peke yake.
Basketball, vyama vya walemavu, vyama hivi ni labda nisije nikawa maji yamekorogeka. Issue ya walemavu inakuwa tofauti.
Kwa nini?
Vyama vya michezo ya walemavu wote
Wote hao wanaisimamia wote michezo
Ni ambako uko chini ya BMT
wanafanya.
yote.
eh?
Basi nisije kwa nilikuwa nataka niweke tu niweke sawa. Ina maana hawezi kuwa na sehemu moja, hatakuwa katika eneo moja.
Uko sawa.
So kwanza dream yake kuwa katika sehemu ambayo anaweza kutoa maono yake, imekaa katika eneo lake, imefika sasa, na ni nafasi yake sasa kuweza kuthibitisha umma kwamba mengi ambayo alikuwa akipigania na watu ambao walikuwa wakiyazungumza na imani labda kubwa kwa watu yanakaa katika mstari. Lakini eneo alilokuwepo ni eneo ambalo halirelay kwenye eneo moja kama ambavyo nimesema. So kugawa muda wake na kutengeneza kilio cha watu wengi cha muda mrefu. Hapa tuko tumekaa Maulid na tunazungumzia sera. Kwa hiyo Jemedari kazungumzia sera, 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 sera. Ipo, ilikuwepo toka miaka hiyo tunasema 1995, right? Lakini mpaka leo hiyo sera tunajua tuna mwelekeo upi, tunakwenda wapi? Michakato iko vipi? Huko nyuma tulikuwaje, tulikuwa tunaweza vipi, na sasa hapa tunashindwa, tunafeli wapi?
Yeah, kukwama.
Haitokei from nowhere, inatokea from the scratch huko chini tunatengeneza misingi. Hii misingi inaanzia wapi, kutengenezewa wapi? So to me, ni mtu ambaye ana maono, ni mtu ambaye anafahamu kitu ambacho anaweza kufanya. Sijajua, naona appointment yake imekuwa ni ya, inasema anaazimwa kutoka kwenye wizara nyingine. So either anawezekana akawa ameazimwa akakaa kwa muda ama akakaa muda wote, yote yanaweza kuwa ni kheri, lakini inategemea na utendaji wake, ama inategemea na mitazamo ya wale ambao wamempa appointment serikali.
Inategemea na utendaji. Kabisa.
So to me nasema kwamba Ali akafanya kazi. Watanzania wengi wana sports, ukiwaacha watu wa football nadhani wengine wengi wanaamini kabisa kuna ni mtu wa sports anakuja. Tulikuwa sisi na mkuu wa mamlaka za football Afrika CAF, Issa Hayatou, nadhani mnamkumbuka. He was basketballer by then.
Ndio.
Alikuwa ni basketballer.
Ndio.
Lakini baada ya hapo nadhani nakumbuka Blatter, nadhani unajua historia yake, was engineer na nini na kila kitu.
Lakini Issa Hayatou akasimamia vizuri kabisa soka Afrika.
Lakini unajua akasimamia vizuri kabisa soka Afrika. So nadhani pia katika vyama vingine yawezekana pia vyama vingine vikapata wasiwasi. Lakini I don't think kama wasiwasi huo unatokea. Tukiwa katika mashule tumeshiriki sisi tulikuwa tunashiriki UMISHUMTA. Sio UMITASHUMTA, ilikuwa inaitwa UMISHUMTA.
Umeshumta.
Those days, miaka hiyo, enzi zako za wewe na nani?
Enzi zetu hizo.
Enzi zetu mimi Jemedari Kitenge ilikuwa ni UMITASHUMTA huko.
Mitashumta.
UMITASHUMTA.
Umenikataa.
UMISHUMTA kumradhi.
Umishumta.
UMISHUMTA.
Umeshumta.
Baadaye ndio naona ikaja kuumitashumta.
Baadaye ikaja UMISHUMTA na UMISETA. Lakini ndani ya hii UMISHUMTA au UMITASHUMTA ikaja baadaye UMISETA.
Umeninyong'onyea baharini.
Kuna kila aina ya mchezo ambao ulikuwepo hapo.
Mimi nakumbuka wakati niko primary nacheza UMISHUMTA,
From there ukiacha
Unaanza sasa.
nilicheza basketball, nilicheza basketball, nilicheza volleyball.
Basket, volleyball.
Tena nilikuwa pale katika ile kutoka nyavu zile za hapa mimi
Huyo sasa mwingine
Mpira wa wavu, mpira wa wavu.
mpira wa wavu volleyball.
Wewe kazi yako kusmash.
Kazi yangu kusmash tu kuhakikisha ngoma inatua kule.
Yeah. Umeona bana, kazi yako smash bana.
Unaona? Unacheza michezo yote.
Umenikumbusha mbali wewe. Unaweza kwenda katika UMISETA ukawa unacheza football lakini pia ukawa unacheza unaimba kwaya. Kwani sisi wote tuko shule hivyo?
Kiungo hamna ambacho hajapitia.
Mbona kataa, unataka kukataa nini sasa? Wewe jemedari hujaimba kwaya?
Huyu amepitia
Ah, thubutu.
Oh, hujaimba kwaya wewe?
Thubutu, thubutu, thubutu.
kiungo amesuka rasta.
Muda huo mimi naupata.
Kiungo sigara bwege.
Mimi muda huo naupata. Shughuli yangu inajulikana tu.
Kiungo kwaya.
Yaani
Umeona?
Kiungo.
nipate dakika 90 nikaimbe na kwaya.
Haya, kuna kitu kingine kwa kinaitwa nini ile?
Nini?
Sijui na nani na nani sijui nani kama
Ngonjera.
Ngonjera.
Hivi ni ngonjera.
Ngonjera, yote imefanyika.
Ngojera.
So shule
Ngojera maigizo.
Yetu hakuna kitu ambacho umeacha.
so basi
Mazingaombwe ndio alikuwa unajua, lakini Mazingaombwe nao tulikuwa kwa shuleni tulikuwa tunapigwa kwa Mazingaombwe.
umeona bana, umeona bana, umeona bana,
Tunaibiwa.
Tunakuja ta hapo ikikuangukia wakati mwingine shilingi 10,000 na kuangukia ta pale Mazingaombwe.
umeona bana,
Unapigwa, tumepigwa sana.
Shule eti afu mtu anaenda kuichange haraka haraka ile isi.
umeona waliokuwepo shule wakati ule tulikuwa tunaletewa hii michezo Mazingaombwe sijui nini anakuja fulani vitu yote.
Ndio. Kila kitu.
So Ali was there katika misingi yote ile, na nadhani mwisho wa siku ili eneo analifahamu vizuri.
Kabisa.
Barabara. Bana, tumtakie kila la heri Ali Moshi Tembele Mayai.
Tumtakie kila la heri. Yes.